Ikiwa ni mara ya kwanza kwa Irani kuishambulia Israel moja kwa moja, mataifa yalisimama kuonyesha wasiwasi wa kuzuka vita kuu ya tatu ya dunia. Katika lindi hilo la wasiwasi, baadhi ya nchi za Kiarabu zimeishangaza dunia kwa kujitoa kuisaidia Israel kukabiliana na makombora ya Iran. Jeshi la anga la Jordan lilishiriki kuyadungua makombora ya Irani yaliyopita juu ya anga la nchi hiyo, licha ya kuikosoa Israel katika operesheni yake ya kuwasaka wanamgambo wa Hamas katika ukanda wa Gaza na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 33,000. Jordan, nchi iliyopo mashariki mwa Israel, raia wake mmoja kati ya watano ana asili ya Palestina, akiwemo malkia wa taifa hilo. Nchi nyingine za Kiarabu ikiwamo Saudi Arabia zilionyesha wazi kuisaidia Israeli moja kwa moja au kupitia washirika wake ambao wana vituo vyao vya kijeshi katika ardhi yake. Chuki ya Irani dhidi ya Israel. Baada ya mapinduzi ya Waislamu wa Kishia ya mwaka 1979 nchini Iran, kiongozi mkuu wa taifa hilo Ayatollah Ali-Khamenei aliita Israel kuwa ni uvimbe wa saratani unaopaswa kutolewa na kuangamizwa. Kutokana na msimamo huo, Irani imekuwa mshirika mkubwa wa nchi au makundi ya kigaidi yanayoipinga Israel kwa kile kinachodaiwa kuikalia kimabavu ardhi ya Waarabu wa Kipalestina. Irani imekuwa mshirika mkubwa wa Syria inayoongozwa na Bashar al-Assad, na pia imekuwa ikitoa mafunzo, silaha na vifaa vya kijeshi kwa kundi la Hezbollah la Lebanon, kundi la Kipalestina la Hamas lililopo Gaza, waasi wa Kihothi nchini Yemen, pamoja na makundi ya wanamgambo wa Kishia nchini Iraq. Kwa takribani miaka 45, nchi hizo za Israeli na Irani zimekuwa kwenye vita vya chini kwa chini vilivyosababisha mauaji ya watu, uharibifu wa mali, majengo pamoja na mipango ya kijeshi au ya kijasusi. Usiku wa Jumamosi kuelekea Jumapili ya Aprili 14, 2024, Irani iliishambulia Israeli kwa makombora na ndege zisizo na rubani zaidi ya 300 katika kile inachodai ni kulipiza kisasi kitendo cha Israel kushambulia ubalozi wake mdogo uliopo Damascus nchini Syria mnamo Aprili mosi 2024 na kusababisha vifo vya watu 13 akiwemo Brigedia Jenerali Muhammad Reza Zahedi aliyekuwa kamanda mkuu katika kikosi cha Quds, tawi la jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Irani IRGC, na alikuwa mhusika mkuu katika operesheni ya Irani ya kulipatia silaha na mafunzo kundi la waasi la Hezbollah nchini Lebanon. Usiku huo washirika wa Israel, mataifa ya Marekani, Uingereza, Ufaransa na nchi za Kiarabu za Iraq, Jordan na Saudi Arabia zilisimama kidete kujibu mapigo kwa kuyadungua makombora na ndege zisizo na rubani zikiwa angani kabla ya kuleta madhara ardhini. Mataifa hayo yalitumia ndege za kivita, mifumo ya kujikinga ya ardhini na majini kuyadungua makombora hayo. Vikosi vya Irani vilirusha makombora na ndege zisizo na rubani zaidi ya 300 kutokea Yemen walipo waasi wa Kihothi, Irani kwenyewe, Syria pamoja na Lebanoni lilipo kundi la Hezbollah. Marekani ilitumia vikosi vyake vya ardhini vilivyopo Saudi Arabia kuyadungua makombora na ndege zisizo na rubani yaliyorushwa kutokea Yemen, na pia ilitumia vikosi vyake vilivyopo Iraq kuyadungua makombora yaliyorushwa kutoka Iran. Vikosi hivyo vya Marekani viliharibu ndege 80 zisizo na rubani pamoja na makombora 6 ya ballistic ambayo yalirushwa kutoka Yemen kuelekea Israel. Aidha, katika shambulio hilo makombora 120 ya ballistic, ndege zisizo na rubani 170 na makombora ya cruise 30 yalirushwa kwa wakati mmoja kuelekea Israel. Makombora hayo ya balistiki yenye shabaha ya hali ya juu kwa kiwango cha chini usafiri umbali wa kilomita 1000 katika hatua tatu, ambapo hufikia mwendo kasi wa kilomita 3200 kwa saa linapokaribia kupiga shabaha iliyokusudiwa. Msemaji wa jeshi la ulinzi la Israel IDF Daniel Hagari amesema asilimia 99 ya makombora na ndege zisizo na rubani zilidunguliwa na mifumo ya ulinzi ya Israel, Marekani, Uingereza, Ufaransa na washirika wengine. Hata hivyo, kombora moja la balistiki lilipiga kambi ya anga ya Nevatim iliyopo kusini mwa Israel na kusababisha uharibifu mdogo. Mkuu wa majeshi Ya Iran Mohammad Bagher amesema Operation Honest Promise imekamilika kwa mafanikio katika kulipiza kisasi dhidi ya Israel. Aidha amesema endapo Israel itathubutu kulipiza kisasi, basi jeshi la Iran litaishambulia Israel kwa ukubwa zaidi. Makala hii imeandaliwa na Paul Christian Kagenzi wa Uhai Online TV. Kwa habari za uhakika usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment.